Naye Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amedokeza umuhimu wa kuongeza idadi ya mahafali waliohitimu na shahada za uzamili katika utafiti barani Afrika kama njia moja ya kukabiliana na changamoto za ukosefu wa ajira barani Afrika. Dorothy Musyoka anaarifu.
Mkutano wa sita wa kila mwaka wa ushirikiano wa ujuzi katika sayansi ya vitendo, uhandisi na teknolojia PASET umeanza leo katika hoteli ya Safari Park. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi katika mkutano huo alibainisha kuwa PASET ndiyo njia kuu ya kutatua changamoto zinazopinga pato la utafiti barani Afrika, huku akitoa wito wa kuongeza wanafunzi wanaohitimu shahada ya uzamili.
This an impressive situation calls for an urgent increase in the pool of graduates with PhD without compromising on the quality of studies.
Katika juhudi za kuimarisha uchumi, PASET inaunga mkono wataalamu wenye ujuzi katika sayansi, uhandisi na teknolojia, kwani itawawezesha kupata ajira, uvumbuzi na teknolojia na kushughulikia changamoto za bara kupitia utafiti wa kisayansi na ubunifu kutoka taasisi za TVET.
By integrating TVETs into our broader knowledge and skills ecosystem, we will be able to unlock the full potential of Africa's industrialization.
Kenya imekumbatia kuwa itaendelea kuunga mkono malengo ya PASET na udhamini wa kikanda ambao umewanufaisha watu 25 wenye shahada ya uzamili katika juhudi za kuboresha elimu barani Afrika na kuipa kipaumbele katika miradi ya sayansi na utafiti.
We recognize the critical role these initiatives play in nurturing talent, bridging skills gaps, and driving sustainable development. I assure you of my unwavering commitment to enhancing tertiary education within Kenya and across our region.
Ushirikiano wa ujuzi katika sayansi ya vitendo, uhandisi na teknolojia unaongozwa na nchi tano, Kenya ikiwa miongoni mwao, ulizinduliwa mwaka 2013. Kauli mbiu ya mkutano wa sita wa PASET ni kutumia taasisi ya TVET katika mfumo wa maarifa na kuendeleza viwanda barani Afrika. Mkutano huu utakamilika tarehe 25 mwezi Aprili mwaka huu. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.